Popote ulipo msikilizaji, tunakukaribisha ndani ya milindimo ya asubuhi ya TBC Taifa. Leo ni siku muhimu sana, lipo jambo ambalo tukasema kwamba ni muhimu leo, lazima wakili Omari Kilwanda aje hapa tuondoe tongotongo, tuondoe ukungu kabisa katika kulijadili.
Hakika.
Mada kuu ni mirathi. Sisi wenyewe tukasema kwamba ni muhimu pia kupitia mtandao wa Instagram tumeweka pale katika chapisho letu na tunakuuliza msikilizaji, hivi kwa mfano ikitokea mke aliyezaa watoto na mume aliyeachana naye sasa akawa amefariki, je, mume aliyemuoa hivi sasa baada ya ndoa ile ya awali ana haki ya kurithi mafao sawa na watoto aliyowakuta?
Halafu huyo mwanamke amefariki, wakuta
Yaani mfano dhahiri, wewe msikilizaji hapo, kama ni mwanamama umeolewa ndoa ya kwanza, riziki ikaisha, lakini ulibahatika kupata watoto na huyu mumeo wa kwanza, ukapata ndoa ya pili, huyu wa pili hukubahatika naye kupata watoto.
na umezaa watoto,
Kwa wewe ulienda pale na watoto wako, na yeye labda ulimkuta kule na watoto wake, kwa sababu ikatokea wewe Mwenyezi Mungu amekupenda zaidi, umefariki.
Mwenyezi Mungu akakupenda zaidi,
Kwenye hapa na pale, mgao ule wa mali ambazo wewe ulizichuma, inatokea kwamba kama huyu mume na watoto wako wanataka kuwa mizani sawa hivi, wagawane 50 kwa 50.
inabidi wagawane.
Sasa hili jambo tukasema kwamba ni muhimu leo wakili Omari Kilwanda aje atuambie hili jambo linawezekana ama vipi, na mgawanyo unakuwaje?
Na mgawanyo unakuwaje?
Ni kweli 50 kwa 50?
Pale tunapoanzia kuchuma ndio tuanzie hapo kugawana, ama hata kile nilichomkuta nacho mke wangu ama mume wangu tutaanza kugawania hapo na watoto.
Ndio sawa. Sasa ndio maana tunakwambia
Maanake tunapolizungumzia tuzungumze pia na upande wa mwanamke.
na upande maana hapa nimezungumzia kwa ndio
Kwa sababu kuna mwanamke anaenda kwenye mji akakuta mume alishaoa akaachana na mke wake na amewakuta watoto, mali sasa mume kafariki, sasa yule mke atagawana sawa na watoto wa mume.
ndio ndio maana sasa tuzungumzie upande wa mwanaume sasa, maana hapa nimetoa mfano kwa mwanaume ndio na wale watoto wa mume. Bwana msikilizaji, kupitia nambari ya simu 0738 336925, hebu tuma ujumbe wako na utuambie wewe unaonaje kwanza hili jambo kwenye uelewa wako tu wa kawaida. Unaona je hapa kutokuwa kuna uwiano sawa wa mgawaji wa mali? Alafu baada hapo tutakuja kwenda nawe sako kwa bako katika kusoma ujumbe wako. Mimi naitika kwa jina la Isa Sebea na kwenda kwa lakabu ya Mkombozi wa Ng'ambo. Niko na Malikia wa Milindimo.
Naitwa Betty Tesha, tutakuwa sote hapa mpaka saa 6 mchana.
Labda tu kwanza walau kidogo kwenye chimbo hapo. Unajua leo chimbo kwa sababu wakili Omari Kilwanda tuko naye, walau tumkaribishe hivi. Wakili, kwa hiki kidogo ambacho tulikuwa tumeanza nacho, kisha tutarudi pale kwa Nestori walau atupe maneno mawili matatu. Kuna uwiano sawa, tuanzie hapo tu.
Asante sana ndugu mtangazaji au watangazaji kwa maswali yenu na kwa hoja hii ambayo ni muhimu kwa jamii yetu na wasikilizaji wetu. Nikija kwenye hoja ya kusema kuna uwiano sawa, kimsingi hakuna uwiano sawa kwenye masuala ya kugawa mirathi.
Ndio.
Hii ni kutokana na ukweli kwamba kwa sheria zinazosimamia mirathi nchini Tanzania, kwa tafsiri ya kawaida au isiyo rasmi tunasema mirathi ni mchakato ambao unahusisha uhamishaji wa mali kutoka kwa marehemu kuja kwa warithi halali. Sasa huu mchakato unasimamiwa na sheria. Tunapozungumzia sheria, ndio maana nikasema kusema mgawanyo uko sawa itakuwa si sawa kwa maana moja. Tanzania tunaangalia mirathi katika nyanja nne kwa mujibu wa sheria ambazo zinasimamia masuala hayo ya mirathi. Kwa maana tuna sheria ya kiserikali, kwa maana kuna watu ambao wakifariki basi mirathi yao itasimamiwa kwa mujibu wa sheria za kiserikali. Lakini pia kuna sheria za kimila, kwa maana kuna watu wakifariki basi mirathi yao itasimamiwa kwa sheria za kimila. Lakini pia kuna sheria ya Kiislamu ambao kuna watu wakifariki basi mirathi yao itasimamiwa kwa taratibu na sheria za Kiislamu. Na mara chache sana kuna sheria hii ambayo inakuwa kwa sasa, lakini watu wengi hawazifahamu, kuna sheria ya Kihindu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna nyanja hizo nne. Sasa ukizisoma sheria hizi kwa umoja wake, wanasheria watakubaliana na mimi kwamba kwenye kila sheria kuna namna yake ya namna ya ugawaji wa mali. Kwa mfano sheria za Kiislamu zimesema wazi mwanaume atapata mara mbili ya mwanamke mathalan, lakini pia inasema mwanaume akifariki akiacha mke au wake, kwa sababu Waislamu wanaruhusiwa kuoa mpaka wake wanne.
Ndio. Ndio, wake wanne ndio.
Yes, akiacha mke au wake, basi wale wake watapata asilimia ngapi endapo huyu mwanaume ameacha mtoto, na atapata asilimia ngapi endapo huyu mwanaume hakuacha mtoto.
Hakuacha mtoto. Ndio.
Kuna watu ambao wanaitwa warithi ambao wametajwa ndani ya Qur'an, wale ambao wapo kwa mujibu wa Qur'an ambayo ipo kabisa ukisoma sura ya 4 aya ya 8 mpaka ya 9, kwa wale ambao wanafuatilia masuala ya Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukija katika masuala ya sheria ya kimila imeweka wazi pia utaratibu wa namna wa kurithi.
Mfano, wanasema mtoto wa kwanza wa kiume ambaye amezaliwa nyumba kubwa, tuelewane vizuri, wa sheria za kimila wanaruhusiwa watu kuoa wake kwa idadi ambao wao wenyewe wanaweza, hata kama watano sita wanaruhusiwa kuoa. Lakini wao wanachosema yule mtoto wa nyumba kubwa wa kwanza wa kiume atapata zaidi, sio kama unaelewa mpaka hapo. Wao wanasema warithi katika kundi la kwanza, lakini kama mtoto wa kwanza wa kiume akisharithi kutoka nyumba kubwa, mwingine anafuatia kupata zaidi, atakuwa watoto wa kiume wote bila kujalisha umetoka nyumba gani. Lakini kundi la tatu ndio watoto wa kike. Unaweza ukaona katika mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni ngumu kusema hii 50 kwa 50 ndiyo sahihi, kwa sababu kuna baadhi ya sheria ambazo zinatambulika na nchi yetu hazitambui 50 kwa 50. Kwa hiyo hapa inategemea kafariki nani, kabaki nani, na sheria ipi itatumika kwenye kusimamia hiyo mirathi.
Sawa sawa, tutakuja sasa kuidadavua hii kwa kina kwa kupata pia ushuhuda kwa mtu ambaye amekutana na kadhia kama hii, na yeye pia ndio atakopo sehemu ya kutuongoza katika hili ambalo tunalolijadili kwa siku hii ya leo, kwa sababu kama tulivyosema inaweza pia ikamkuta kwa upande wa mwanamke, lakini pia inaweza pia ikamkuta katika upande nao pia wa mwanaume. Na hapo baadaye, msikilizaji, utakupa nafasi ya kupiga simu hapa moja kwa moja, na kama una swali lolote la kuuliza, kwa sababu tumeshafahamu maana ya mirathi ni nini, lakini pia sheria ambazo zinakuwa zinatumika katika mgawanyo mzima huu wa mali. Nikwambie usiondoke, tutarejea hivi punde.